Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu dalili 12 za mpenzi aliyekutoa ndani ya moyo wake. Nakuletea elimu uweze kufahamu dalili 12 za mpenzi aliyekutoa ndani ya moyo, na vile vile nakuletea dawa ya kurejesha ule moyo wa mpenzi uliyekata tamaa juu ya mapenzi yako na kurudi na mahaba mazito ili muweze kuambatana na kufurahia mahusiano ya kimapenzi. Je, mpenzi anayekupenda, namaanisha mke au mume, hawezi kukupa uhuru unaotaka wewe ndani ya masaa 24. Mke au mume asiyekupenda atakupa uhuru wa kufanya chochote ndani ya masaa 24 unayoyahitaji wewe. Ukivaa nguo za utupu atakupongeza na kukuona kwamba umependeza. Na hata ukihitaji ruksa ya kwenda club ukaruke magoma usiku na mchana, yeye hatojali chochote, atakupa ridhaa uende. Na hata ukimchiti wala umshtui wala umwogopeshi. Mpenzi anayekupenda, namaanisha mke au mume, lazima atajali ndani ya masaa 24. Atakuuliza uko wapi, upo na nani na unafanya nini, na vile vile atahitaji kujua usalama wako zaidi. Hatohitaji atamwiba ukuchome huko uliko. Ukiona mke au mume anakupa sana uhuru, fikiria mara mbili. Inawezekana amekufanya wewe ni mbadala wa pili. Ukimchiti yeye anaona ni sawa, akuulizi kwa chochote. Ukichelewa kurudi nyumbani anaona ni sawa pia, akuulizi kwa chochote na wala humshitui kwa chochote. Je, unajua ni nini na dalili zipi 12 ambazo zinajulisha mpenzi aliyekutoa ndani ya moyo wake? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Dalili ya kwanza ya mpenzi aliyekutoa ndani ya moyo wake, utaona tu anakuambia wewe endelea kufanya unaloona linakufaa. Hata kama atakuona unakosea, hataweza kukukosoa. Atakwambia endelea kutenda unachoona ni sahihi. Dalili ya pili, utaona tu mpenzi wako anakuambia wewe fanya lolote unalohitaji kulifanya, mimi sina tatizo. Na dalili ya tatu, utaona tu mpenzi wako hapo awali alikuwa ni mtu ambaye anakea, ni mtu ambaye alikuwa anajali. Ukimwelezea hisia zako anazipokea na kuzifanyia kazi. Ukimwelezea shida uliyenayo anapambana kuitatua na kuhakikisha kwamba ile shida inatoweka. Lakini ukiona ajali hisia zako na wala hakuonei huruma juu ya maumivu yaliyopo ndani ya moyo wako au juu ya shida zinazokuandama, wala hakuulizi chochote, hivi ni nini kimekukuta, wala hakuulizi chochote, kwa nini hauna furaha. Ni mtu ambaye atakuwa ajali chochote, jua umetoka ndani ya moyo wake. Dalili ya nne ya mpenzi aliyekutoa ndani ya moyo wake, ukimtafuta ni sawa na usipomtafuta wala hashtuki, anaona ni sawa tu. Na hata ukimtafuta pia aoni thamani ya wewe kumtafuta, wala hajali. Na hata usipomtafuta wala hashtuki na wala hakuulizi kwa nini unitafuti. Wakati zamani usipomtafuta alikuwa lazima akuulize kwa nini unitafuti, na yeye alikuwa lazima akutafute na anajali kwamba uko wapi, upo na nani na unafanya nini. Inaonyesha hata ukimtafuta inaonekana haina maana sana juu yake, na hata vile vile usipomtafuta pia haina maana sana vile vile. Ni mtu ambaye anaona tu ni sawa. Wakati zamani usipomtafuta lazima aumie na lazima akupigie simu, uko wapi, unafanya nini, upo na nani. Lakini sasa hivi ukinuna hata ulizi, akikuona unaumia na chochote wala hakuulizi nini kinachoendelea na kitu gani ambacho kinakukosesha amani. Yeye ananyamaza tu na wala humshtui kwa chochote. Hata ukimtishia nataka tuachane, anaona ni sawa tu, anakuambia fine. Hata ukinuna haulizi sababu ni nini imekusababisha unune, na hata akikuona na huzuni vile vile wala hahitaji kuona kwamba una furaha. Na hata ukiwa na furaha vile vile hafurahi ile furaha uliye naye, anaona ni sawa tu. Na dalili ya tano ya mpenzi aliyekutoa ndani ya moyo wake, ajutii makosa ambayo amekukosea na wala hakutaki radhi, na anakuwa ni mwepesi sana wa kujitenga karibu yako na wewe, na vile vile anakuwa ni mwingi wa kukupa shutuma za makosa ambaye yeye mwenyewe ndiye ameyafanya. Dalili ya sita ya mpenzi aliyekutoa ndani ya moyo wake ni msambazaji mzuri sana juu ya madhaifu ulionayo. Hawezi kukuzungumzia kwa mazuri, iwe kwa rafiki zake, iwe kwa ndugu, iwe kwa jamii iliyokuzunguka. Ni mtu ambaye hawezi kuona mazuri yako. Kila jema ambalo unamtendea juu yake yeye anaona ni baya tu. Ni mtu ambaye haoni aibu kukuponda mbele ya wazazi, mbele ya ndugu zako na mbele ya rafiki zake, na wala hashtuki kama anakosea. Dalili ya saba ya mpenzi aliyekutoa ndani ya moyo wake ni mtu ambaye athamini uwepo wako, uwe naye na hata ukiwa naye mbali, ni mtu ambaye hakumisi na vile vile wala hasikii hali ya upweke. Ni mtu ambaye anakuchukulia kama ni mtu wa akiba na wala hakutafuti unapokuwa mbali naye. Dalili ya nane, akutii moyo unaposhindwa. Ni mtu ambaye hahuzuniki na wewe unapokuwa na huzuni, na ni mtu ambaye hawezi kukufariji hasa anapokuona umekata tamaa, na wala hawazi kabisa kuambatana na wewe kutatua changamoto ambayo inakusumbua. Ni mtu ambaye anakuterekezea tu majukumu uliye naye upambane nayo wewe kama wewe, na wala hashtuki na wala hajali na wala haogopi chochote nini kinaweza kikatokea, na wala maumivu yako hayamshtui. Dalili ya tisa ya mpenzi aliyekutoa ndani ya moyo wake ni mtu ambaye hakupi kipaumbele juu ya maamuzi yake. Alichokiamua yeye, anachohitaji wewe ndio ukitekeleze, kiwe kinakuumiza au hakikuumizi. Ni mtu ambaye anahitaji ufate anachokihitaji, na hata ukimshauri wala habadiliki kusitisha maamuzi yake. Anachohitaji atekeleze kile anachokihitaji yeye, na wewe utekeleze anachokitaka yeye. Dalili ya 10 ya mpenzi aliyekutoa ndani ya moyo wake, anakuwa ni mwepesi sana wa kutoa kauli za kutengana.
Aidha akakwambia naomba taraka yangu au nitakupa taraka, mimi na wewe tuachane, tutengane. Ni mtu ambaye haogopi kuwa mbali na wewe na wala hatishiki kwa chochote. Anakuambia kweni, unadhani mimi siwezi kuishi bila wewe? Kama vipi kila mtu akae kivyake? Kwani unadhani siwezi kuishi bila uwepo wako? Kwani wewe ni Mungu? Wewe ni nani? Ukiona hivyo jua ameshakutoa ndani ya moyo wake. Dalili ya 11 ya mpenzi aliyekutoa ndani ya moyo wake, atakuwa ni mtu msiri sana juu ya kila jambo ambalo analifanya. Hatotamani kukushirikisha, utasikia tu amefanya hiki kwa watu wa pembeni. Ni mtu ambaye hatohitaji kuwa pamoja na wewe ili muweze kupanga mpango wa kimaisha juu ya maendeleo ya familia. Na ni mtu ambaye hata kile ambacho mmekichuma atatamani kiwe chake tu, yani wewe usikipate hata robo. Dalili ya 12 ya mpenzi aliyekutoa ndani ya moyo wake, hata ukilala naye pamoja katika kitanda, ni mtu ambaye hashtuki kihisia na wewe, wala hakuombi tendo la ndoa. Na hata ukimwomba, ukimwambia umemisi, atakuwa ni mtu ambaye haishiwi sababu nyingi sana. Atakwambia nimechoka, au aidha anajisikia vibaya kama ni mtu ambaye anaumwa, atakuletea sababu nyingi sana, na mwisho wa siku utajikuta mnalala tu, inapita wiki, inapita mwezi. Ni mtu ambaye hachoki kukuelezea tu kwamba siko sawa. Hizi ni dalili 12 za mpenzi aliyekutoa ndani ya moyo wake. Lakini je, bado unampenda? Unamhitaji katika maisha yako na unahitaji kumrejesha ili aweze kurudi katika usawa na afanye kile ambacho unachokihitaji wewe. Dr. Mussa nipo na dawa hapa yenye mchanganyiko wa miti kadhaa. Hapa kuna dawa ya kalilila na kuna mchanganyiko wa dawa wa kalilalila na kuna mchanganyiko wa dawa ya mliliwa na vile vile kuna mchanganyiko wa majani ya mti wa lufyambo na mzizi wa mti wa lufyambo. Mchanganyiko wa dawa hizi ukizichanganya kwa pamoja na asali, kama wewe ni mwanamke ukatiania vile unavyohitaji wewe, mume wako abadilike na afanye unachokihitaji wewe, na maanisha unahitaji kumpiga limbwata, akusikilize, akutii na kuheshimu, basi utapaka kwa bibi pale. Akija kukuingilia tu utakuwa umemfunga, atafanya kile unachokihitaji wewe, utakuwa umempiga limbwata. Na kama wewe ni mwanaume vile vile utapaka kwa babu. Utapokuja kushiriki naye katika tendo la ndoa, basi hakika utakuwa umempiga limbwata. Huyo mke uliye naye atafanya kile ambacho unachokihitaji wewe, na kama alikutoa ndani ya moyo wake, basi atakurejesha. Na vile vile Dr. Mussa kwa pembeni yangu pia, kama unavyoona hapa ofisini kwangu, hapa kuna dawa pia za malimbwata, malimbwata ya aina tofauti nyingi nyingi sana. Kuna limbwata la mti wa mchekea na kuna limbwata vile vile la mti wa mliliwa. Ukachanganya kwa pamoja ukamwekea katika chakula, basi hakika ukitakavyonuia unavyohitaji wewe ndivyo mpenzi wako atakavyotekeleza na ambavyo atakuwa. Kama ni magari yake atakupa, kama ni majumba yake atakupa, na kama vile vile unahitaji kumteka katika fikra na kimawazo, kwa kila atakachokuwa anakifanya, fikra zake, mawazo yake yawe kwako wewe tu, basi hakika utamshika. Ukiwa nje ya nchi, kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana na mimi, naomba ubonyeze neno lekundu ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.